Kumekucha kama kawaida, na taarifa ambayo ipo ni kuhusiana na GSM wameamua kuvunja mkataba. GSM wameamua kuweza kuvunja mkataba, na tunafahamu GSM kila ambacho wana kifanya, vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya. Sasa imekuwaje? Kwa nini wameamua tena kuweza kuvunja mkataba? Hizi ni taarifa mpya na mimi nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kuelezwa ama kile ambacho ameweza kuweza kukitoa na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Hii nchi ina mambo mengi sana. Yaani hii nchi lazima uwe makini zaidi kuweza kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kwenye kila hatua, kila kinachoendelea kwenye hii nchi inabidi ukifahamu, kwa sababu tuna vitu vingi sana na vyote inabidi vifanyike, hatuwezi kuweza kuvikwepa. Sasa ili kuendelea kuweza kujua yanayoendelea ndani ya nchi, basi hapa Voice Kitaa TV utayapata. Jiunge tu kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Hii ndiyo kazi yangu na mimi niko tayari kuweza kukufahamisha. Sasa siku chache hivi zimepita, kuna taarifa niliiona, na taarifa hii ilielezwa kuhusiana na mkataba wa GSM na vitu vingi ambavyo vikazungumzwa kati ya GSM na hiyo mikataba na kila ambacho kinaendelea. Nitakukumbusha ilikuwa ni wapi na ni nani, ila taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linathibitisha kuwa leo, yani kwa maana taarifa ilikuwa ni jana hii, leo Februari 7, 2022 limepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kwa kampuni ya GSM. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo, kwa maana ya jana ilikuwa tarehe 7 2022, limepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC kutoka kwa kampuni ya GSM. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, huyu ni ofisa habari na mawasiliano TFF pale. Kwa hiyo ni taarifa rasmi ambayo ameweza kuweza kuitoa bodi TFF, na maelekezo mengine yatatolewa ufafanuzi au kama kutakuwa kuna swala lingine basi litaelezwa. Sasa wacha ni rejee siku kama tatu hivi zimepita, au kama sio tatu basi ni siku 4 5 hivi, ilitoka taarifa kuhusiana na kile ambacho alikizungumza au alikiandika mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya kikosi cha Simba, namzungumzia Ahmed Ali, na alijaribu kuweza kuelezea kuhusiana na tukio ambalo lilitokea kwenye mchezo wa kombe la FA, Yanga walivyocheza dhidi yao na Mbao. Liona ujumbe aliandika Ahmed Ali na kuhoji kuhusiana na tukio ambalo lilifanyika la kuweza kupongezana. Engineer Hersi Said alipongezwa na nahodha wa Yanga, namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Wacha ni nukuu kwenye kile ambacho alikiandika. Aliandika, kwa mujibu wa kanuni 17 za ligi, hairuhusiwi mtu asiyehusika na mchezo kuingia uwanjani wakati mchezo unaendelea. Huyu kiongozi anaingiaje kwenye picha wakati mchezo umeanza, tena kwa tukio lisilokuwa la kimichezo?
Anapataje ruhusa ya kuingia uwanjani kupongezwa juu ya uzao wa mtoto wake? Kick off inasimamishwa ili wao wapongezane. Mmewahi kuona wapi hii ikitokea? Tukio halijaja bahati mbaya. Kawaida lazima utoe taarifa kwa kamishna wa mchezo juu ya kufanyika kwa tukio hii kama hilo. Kamishna alikubali kwa vigezo vipi tukio lisilokuwa la kimichezo lifanyike kwenye michezo kwenye mechi rasmi ya kimashindano? Na kama kuwaomba ruhusa, huyu anatoa wapi mandate ya kufanya hivyo? Huku ni kuinajisi mpira. Ipo siku mtu atataka kumvisha pete mchumba wake, halafu atafanya hivyo kwenye mechi. TFF tafadhalini simamieni misingi ya mpira. Udhamini wa bilioni 1 kwa mwaka usiwatie upofu. Nasema haya sio kwa sababu ya upinzani, bali ni kutaka taratibu za mpira zifuatwe ili tuwe na mashindano bora zaidi. TFF tafadhalini simamieni misingi ya mpira. Udhamini wa bilioni 1 kwa mwaka usiwatie upofu. Nasema haya sio kwa sababu ya upinzani, bali ni kutaka taratibu za mpira zifuatwe ili tuwe na mashindano bora zaidi. Sasa sijajua kama pengine pia hii imekuwa ni sababu kuhusiana na kile ambacho aliweza kuweza kutoa mawazo yake mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ila taarifa ndio hiyo. Sasa kama kutakuwa kuna sababu zimeelezwa, basi tafuatilia na kuja kukufahamisha. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kama hivi. Jiunge tu kwa kusubscribe.
Umejibu swali langu tayari.
Wangapi, wangapi wanaume, wangapi wana age. Yani tutakuja na statistics, tutajua kabisa hii database ambayo tunataka tuijenge, tuitengeneze, itatoa majawabu. Tutakapokwenda leo, mlikuwa mnawataja hapa Airtel, mnawataja labda sijui makampuni mengine.
Ndio.
Hawa tukenda kufanya negotiation ya kiudhamini, tutakuwa na hoja sisi tukisema Yanga kubwa, database ni hapa, angalia tupo milioni 1, hawa ni wanachama milioni 5, hawa washabiki. Inakuja pale mtu akija club nyingine yote akisema mimi mkubwa, atauliza kwa kigezo gani? Ah, wewe uoni tuna nani nani chupli? Ah, weka data, kuna mambo ya chupli chupli. Wewe ndio tunachotaka sisi.
Kwa hiyo Haji, mpaka sasa hivi kwa sababu awali hapa umejibu vizuri sana kwamba ili zoezi ni endelevu. Na katika mikoa ambayo Yanga wanaenda kucheza mechi zao sio mikoa yote Tanzania. Kwa mfano sasa hivi kuna watu ambao wako tayari designated, labda wako Shinyanga, labda wapo Mara, wako wapi, ambao wanaendelea na hili zoezi,
Yes, na tunawatumia kwa hivi sasa viongozi wa matawi. Mpango ni kutuma timu ambayo itakuwa inazunguka all over the country. Na tunapokwenda pale, kama ile timu ikiondoka, kuna watu wanabaki kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Miongoni mwa watu ambao ni permanent ni viongozi husika wa matawi.
watakuwa tayari trained yani.
Matawi Yanga ina matawi all over the country. Shida iliyokuwepo, shida ambayo ni changamoto na sio shida, ni changamoto, ni kwamba kama nilivyosema, mwaka huu tuna target mbili, kuziweka katika kiwango cha ubora ule ule, target kubwa mbili za ubingwa na kusajili wanachama. Lazima kutakuwa na mahali tutafikia 100%, kwingine labda 80%. Hatuwezi.